Na mpenzi mtazamaji wa JEL TV, katika maonesho haya ya kwanza ya NACTVET 2022 wapo pia viongozi mbalimbali ambao wameweza kutembelea katika mabanda haya, na tunapata nafasi ya kuzungumza na mmoja kati ya viongozi, mbunge Jumanne Kishimba, naye pia anatoa maoni yake na kuweza kuelezea mtazamo wake katika maonesho haya.
Nimezunguka mabanda mengi sana, nimejifunza vitu vingi sana, na nafikiri ingekuwa vizuri badala ya mara moja kwa mwaka iwe hata mara tatu mara nne haya maonyesho, kwa sababu yana vitu ambavyo vinahitajika kwenye jamii. Kwa mfano, tumepita banda moja ambalo la teknolojia ya chuo kikuu wanatengeneza mashine ya kusaidia watoto njiti wanapokuwa mtoto hakukamilika siku za kuzaliwa, ambapo sisi kule kwetu tunatumia kabisa kienyeji kwa kumweka mtoto kwenye gamba la miti. Kwa hiyo ya kwetu Usukumani.
Ni Usukumani.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri, sema tu labda tuwaombe wenzetu wanaopitisha wawahishie kuwapitishia, maana tumeona watu wana vitu vingi sana lakini wamekwama kupata ile certificate ya kwenda kuanza. Kuna vijana wanatengeneza dawa ya kupuliza wadudu ambayo ni yote inatumia material ya nyumbani, lakini bado hawajapata certificate. Kuna mbolea watu wanatengeneza lakini hawajapewa, lakini ya kienyeji ambayo tunaona kwamba ni ajabu kwamba mtu anayetengeneza mbolea ya kienyeji unahitaji umpe certificate ipi, wakati yule anayelima huwa anachukua tu kwenye zizi anapeleka, au anachukua majivu anaweka. Sasa ya, kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri, labda wenzetu tu wanaotoa certificate au kuruhusu vitu vitumike, nafikiri wanaweza kuwa na wavunja moyo zaidi hao. Yeah.
Ni mazoea yako kutembelea kwenye maonyesho haya kila mwaka, au mwaka huu ukasema hapana, mwaka huu ngoja kidogo na mimi nikashangae, au kila mwaka huu unakuja?
Hapana, kila mwaka nikiwepo karibu najitahidi maonyesho ya maeneo mbalimbali nikiwa lazima niende. Yanakusaidia sana kupata mawazo mapya, lakini kubadilishana mawazo pia ni vizuri. Kama hapa nimemkuta dada anatengeneza clips kwa kutumia kwa kukaanga, lakini nikakumbuka tulikuwa Ghana juzi, tuliona mashine ambayo haitumii mafuta na ni kama oven tu, unamaliza unaziweka mle ndani, na pale pale tumempa na address kwamba mashine hiyo na ni bei rahisi. Kwa hiyo inatusaidia pia. Hata tumekuta huyu bwana anatengeneza mbolea, tumemweleza kuna mbolea pia ambayo inatengenezwa siku hizi kwa kutumia minyoo, na tumeongea dakika 5 tu, lakini unamuona mtu amepata kabisa elimu ambayo anaweza kuanza kuzalisha. Labda wenzetu tu wa vyuo, labda tungeomba hawaihusishi hela kwenye teknolojia. Yani teknolojia na hela vinakimbiana, yani hawataki teknolojia iende katengeneze hela. Hilo naona hilo ndio bado mgogoro mkubwa huko hapo.
Pesa inakimbia teknolojia.
Yani hawahusishi teknolojia na hela, hawataki kabisa.
Sawa, kwa mabanda ambayo mpaka sasa hivi umeshazunguka na kujionea vilivyopo, labda umeona utofauti wote wa maonyesho ya mwaka jana na mwaka huu?
Ya, tofauti ipo kweli kubwa. Kwa sababu naona kama yani development au maendeleo au sayansi inayokaribiana kama tunavyolalamika sasa ilikuwa ikaribie hela.
Ni ipi labda msikilizaji?
Sasa hivi tunaona kabisa kwamba mkiongea mnakaribia kwenda kwenye hela, yani mnaenda kwenye uzalishaji, sio kwenye majaribio kwamba tunajaribu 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 tunajaribu, ndio ilikuwa inatupa shida.
Kwamba sasa hivi tunapozungumzia maonyesho tunazungumzia hela.
Hela, twende kwenye hela, sio kujaribu. Hapana, hapana.
Tumefikia kwenye hela.
Sio utafiti wa kila siku, twende kwenye hela.
Sawa, neno moja kwa wananchi ambao labda hawajapata nafasi bado ya kufika hapa, au waheshimiwa kama wewe ambao labda wanaona kwenda kwenye maonyesho bana, wewe umeshafika na umeona aliyopo. Kitu gani unachoweza kuzungumza?
Ya, ni vizuri tu wakafika, hasa sisi wabunge ni vizuri kwa sababu tunawakilisha kutoka maeneo mbalimbali na tunahitaji msaada mkubwa kwa ajili ya wapiga kura wetu, kwamba unapopata teknolojia hapa unaweza ukaidevelop kuipeleka kule au kuwahusisha wananchi. Kwa mfano mimi maonyesho yaliyopita ndio niligundua kilimo cha pilipili ambako nimejitahidi kuwapelekea watu wetu, na sasa hivi tunajaribu kupata teknolojia mpya ambayo wanakamua mchaichai, kwamba tukipata na soko tukapata na tuwapelekea wapiga kura wetu waanze kulima vitu kama hivyo ili kujaribu kuongezea mapato.
Na mpenzi mtazamaji wa JEL TV, ni Mheshimiwa Jumanne Kishimba huyo akiwa anazungumza mtazamo wake na yale ambayo ameweza kuyaona katika maonesho haya ya NACTVET 2022. Ni maonesho ya kwanza hapa Jamhuri jijini Dodoma.